Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Korona umeathiri uchumi. Korona umeathiri uchumi. Hivi sasa mama zetu, hivi sasa dada zetu wanaogopa kwenda sokoni. Hivi sasa mama zetu wanaogopa kwenda sokoni. Korona.
Korona ni ugonjwa ambao umeleta taharuki kwenye jamii yetu kwa sababu hasa umeleta hofu. Watu wengi tumekuwa na uoga ukilinganisha na vile hasa vyombo vya habari vinavyokuwa vinautangaza ugonjwa huu. Lakini athari za kiuchumi ziko za namna nyingi sana ambazo tunaweza tukazungumzia hapa. Kuanzia kwenye masoko, kuanzia kwa primary producers mpaka kwa wale consumers pia ambao ni wageni wa kutoka mataifa ya nje. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya mji kama Arusha, vijana wengi tunategemea shughuli za utalii, hasa kwa upande wa mlima Kilimanjaro, safari, Serengeti, Ngorongoro. Kwa hiyo inachukua asilimia kubwa sana ya ajira za vijana kama vile wapagazi, wapishi, waongoza watalii, wale magaidi ambao wanaongoza watalii, madereva, watu wenye mahoteli, watu wenye lodges mbalimbali ambazo zina accommodate hao watalii. Kwa ujumla ni stress, yani mji haujatulia na pia ugonjwa umeleta taharuki, kwa maana kwamba watu wengi wameingiwa na hofu. Taratibu zinatangazwa namna ya kujikinga na namna gani elimu inatolewa juu ya jinsi ugonjwa unavyosambaa, lakini hasa tukizungumzia wateja ni wale wenzetu ambao mara nyingi wageni wanakuwa wako sensitive sana. Mahali wanapokwenda wanahitaji kuona kuna amani, kuna ulinzi wa kutosha na pia hawezi kupatwa na matatizo ambayo kama sasa hivi yanaendelea. Kwa hiyo unakuta wageni wengi ama wateja wengi wamecancel zile trip au wanapostpone, wanaahirisha kuja kwa wakati ujao. Sasa unapozungumzia watakapo cancel au wanapoahirisha, maana yake ni kwamba kuna asilimia kubwa ya vijana tunakosa nafasi za kujipatia kipato kinachosaidia familia zetu, watoto wanaenda shule, tunapata huduma za matibabu hospitali, tunapata kujikimu na mahitaji mbalimbali kulingana na shughuli za utalii. Kwa hiyo kuwapia ama kutokea kwa hili gonjwa ni tatizo, kwa sababu kama kutakuwa na wageni wachache au wasipokuwepo kabisa, manake hata ule mzunguko wa kiuchumi pia unapoa, ukizingatia hasa upande huu wa kaskazini ama Arusha, asilimia kubwa ya vijana shughuli tunazotegemea ni utalii na madini ambao ndo unaendelea kwa kiwango kikubwa.
Kiukweli ni wakati mgumu sana tunapitia sisi kama watu ambao tunadili na mawe, Tanzanites, madini mbalimbali. Maana kazi zetu sisi zinategemea watalii kutoka nje, na kama unavyojua safari nyingi zimekanseliwa. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, yani umekuja umekaa muda mrefu hapa haujaona mtu yeyote hapa. So huku tunakoelekea yani ni kama vile tutafunga, hatujui kama patafunga au vipi, maana mpaka sasa hivi kuna wafanyakazi wengi wamepewa likizo. Nakosa hata maneno ya kusema, lakini kiukweli imeathiri uchumi kwa kiwango kikubwa sana, maana hili ni janga la taifa, ni janga la ulimwengu. Yeah, kwa hiyo sisi dealers for real tuna struggle sana for now. Tumeona jitihada nyingi ambazo serikali wanazifanya. Tumeona wakituhimiza na wametumia sana social media kutuambia, kwa sababu watu wengi tuko kwenye social media, maana hatuna kazi sasa hivi. So tumeona, tumesikia kutoka kwa wengi. Yeah, tunashukuru serikali kwamba kweli wanafanya kazi nzuri sana, na nimefurahi pia kwamba wamestopisha some Wamestopisha, kuna boda nimesikia zitafungwa, so mimi nafurahi sana kwa sababu kwa kufanya hivyo hapata kuwa na maambukizi mapya. So tunashukuru serikali kwa jitihada zao. Ya, mambo yatakuwa vizuri. Lakini la msingi na la kunifurahisha sana ni kwamba juzi nilimuona rais akinukuu andiko, nikasema wow. Alinukuu akasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, basi Mungu atasikia, atawasamehe dhambi zao, ataiponya nchi. Kwa hiyo rais amesema tuombe sana. So like right now, yani maombi kwa wingi sana, yani lazima tumkumbuke Mungu kwa sababu you know God is the master. Kwa hiyo hata kama mtu ulikuwa unajua kuna saa unamsahau kama mambo yakiwa mazuri sana unasahau kama Mungu yupo. Unajua? Ya, lakini kiukweli kwa sasa hivi nimeshamuona kila mtu kwamba anasema ni Mungu tu, bila Mungu mambo hayaendi. So tunamshukuru Mungu ya kwamba atasikia maombi ya watu wake, maana tumejinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso. Ya, na tunaamini ya kwamba hali itarudi kawaida na tutaendelea na maisha.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mbise, mimi ni mwongoza watalii. Na tangu tusikia habari ya kutokea kwa janga la coronavirus, ukweli kwa sisi waongoza watalii tumeshtushwa sana, ila pia tunahisi kazi zetu zitaathiriwa sana, maana hata wingi wa wageni ambao tungetegemea kuwahudumia, basi idadi itapungua. Na kama unavyoelewa sasa hivi tunapitia katika kipindi kigumu ambacho ni kipindi cha low season, wageni sio wengi, kwa hiyo kwa sisi kazi hatuna. Na huwa mara nyingi tunategemea kazi za mwanzoni mwa katikati mwa mwezi wa tano na mwanzoni mwa mwezi wa sita. Hizi ndo huwa kazi za mwanzo ambazo huwa zinatufuta machozi kutoka kwenye low season. Lakini saa endapo kama itatokea wageni wakaahirisha safari, ina maana tutachelewa kuwapokea na hatujui kuahirisha kwao kutaisha lini, hatujui watapanga lini safari zao, maana mpaka sasa hatujajua hatima ya hili gonjwa, maana tumesikia kwamba kuna sehemu hakuna maambukizi mapya, ila kwa Afrika ndo kwanza gonjwa limeanza, na tunategemea pengine maambukizi yataongezeka, ila hatuombei, tunaomba maambukizi yapungue ili wale watalii ambao walikuwa wamepanga safari zao waweze kuja na sisi hata tuweze kupata kipato, maana sisi pia tunategemewa na familia nyuma yetu. Kwa hiyo sisi kukosa kipato na familia inayotegemea pia inaathirika. Na kama unavyoangalia sasa hivi tupo gereji hapa, wakati mwingine tunashikashika spana, lakini hatujabadilisha hata nguo, maana hakuna hata kazi moja iliyokuja. Hakuna wageni, hakuna kazi, inamaanisha kwamba maisha ni magumu kwa vijana. Na hata unavyoona wenzetu hapa tumekaa tu kwa huzuni, lakini tunaomba pengine Mungu basi arahisishe ili dawa ipatikane na maambukizi yapungue.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.